Hii ni Mtoro TV.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun law kana kayfa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik warham ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Thumma amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuzipeleka rehema zetu kwa mtume wetu mualimu wetu Nabii Muhammadun salawatu rabbi wa salamu alayhi, sina budi kama ada ya kuwahusieni sana kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa maana kufanya yale ambayo Allah ameamrisha na kuyaacha yale ambayo Allah ameyakataza kwa ajili yake. Huo ndio ucha Mungu, na anayefanya hivyo Allah amesema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Allah tabaraka wa taala anaekewa matokeo, pasipotokeka anatoka, pasipoingilika anaingia, pasiposemeka anasema, na pasipowezekana kwake kunawezekana. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaomcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, leo bihaulillahi azza wa jalla wa qudratihi tutapeleka akili zetu, tutaangalia macho yetu katika uhakika wa kafara, uhakika wa kafara, ukweli wa kafara. Kafara ni nini na nini hukumu yake ya kafara? Tasikia kafara, kafara, kafara. Haya, kafara ni nini na hukumu yake ni ipi katika Uislamu? Mashekhe, al-kafara, al-kafaratu, kafara mashekhe ni kifutio. Mwarabu akisema kafara bimaana amefuta. Hii ina maana kwamba ni Muislamu kufanya jambo la kheri likafuta jambo baya. Ile fe ikiwa na shada, kafara, amefanya jambo zuri limefuta jambo baya. Allah tabaraka wa taala asema, in tattaqullaha yaj'al lakum furukana wa yukaffiru ankum sayiatikum, mkimcha Allah tabaraka wa taala, Allah anawaekeni upambanuzi katika mambo yenu, lakini nini? Wayukaffiru, na anafuta yale mabaya yenu, madhambi yenu anafuta. Ikiwa na shadda, kwa maana amefanya jambo jema limefuta jambo baya. Au Allah tabaraka wa taala asema, wa man yattaqillaha yukaffiru anhu sayiatihi wa yu'dhimu lahu ajra, anayemcha Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala huyafuta yale madhambi yake. Yani kitendo cha Muislamu kuwa ni mcha Mungu, kitendo hicho yale mabaya yako yote yanafutwa kabla hujaomba msamaha.
Lakini wayu'dhim lahu ajra, na malipo yake yanakuwa ni makubwa. Muislamu akisema subhanallah ana thawabu 10, anafutiwa dhambi 10 wa kawaida. Lakini akiwa mcha Mungu anaweza akafutiwa dhambi 10 akapewa thawabu 10, kwa maana anaweza akapewa thawabu milioni 10 au bilioni 10 au trilioni 10 au kwadrilioni 10 au pentalioni mpaka dekalioni huko 10, yategemea na ucha Mungu wake. Huyu ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo likiwa ni jambo la zuri umelifanya, limefuta jambo baya, wewe unahukumiwa kwamba umefanya kafara la kufuta dhambi. Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara la kufuta madhambi ambayo Muislamu aliyofanya ndani ya masiku kabla haijafika Ramadhani nyingine. Lakini kafara hii ikiwa shada ipo ile kafara, huyu anahukumiwa ni yule ambaye aliyefanya jambo baya sana, limefuta mema yake yote. Huyu ni kafiri. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamefanya matendo mabaya, matendo hayo yamefuta mema yao yote, kukawa na stara, yeye haisabiki tena kuwa ni Muislamu. Matendo yale aliyofanya yale, ameweka stara, kizuizi cha kuzuia yeye kutokuwa Muislamu tena. Hii pia ni kafara, kwa maana ya kufanya jambo baya likafuta mema yote. Hii ndio maana kafara. Lakini pia kafara hii inakuja katika hukumu. Allah tabaraka wa taala alishahukumu jambo fulani limpate mtu fulani au sehemu fulani, basi kukafanyika kafara, hukumu ile ikaondolewa. Mfano hai, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kule athibitisha kisa cha mtume wake Ibrahim alayhi salam, lakini pia na mwanawe Ismail alayhi salam. Allah tabaraka wa taala alimuotesha Ibrahim amchinje mwanawe. Ni ndoto. Tuambiwa kwamba ndoto za mitume ni hakika, ni ukweli, na ndoto za waja wema ni mimbabil wahi, yani ni mlango wa ufunuo. Mtume akiota jambo, basi jambo hilo ni sahihi kana kwamba yuko macho. Na mcha Mungu akiota jambo, basi ni wahai Allah tabaraka wa taala anamfunulia, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmad fi musnadihi, amesahihisha al-Albani, lakini pia al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, hadithi ya Abdullah bin Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallama aulizwa na Abdullah bin Abbas, hal raaita rabbaka ya Rasulullah, hivi umemuona mtume wako wewe, umemuona Mola wako ewe Muhammad? Mtume akasema naam, raaitu rabbi azza wa jalla, ndiyo nimemuona Mola wangu mtukufu mwenye cheo. Baadhi ya ashurahu wanena hii ilikuwa ni ndoto. Kama ni ndoto basi amemuona kweli. Na baadhi ya ashurahu wasema ilikuwa ni hakika, alimuona kweli Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa ni ndoto ya mtume, basi alimuona Mwenyezi Mungu mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Nabii Muhammad alimuona Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hivyo arruya kwa mitume ni hakika. Akaoteshwa huyu Ibrahim amchinje mwanawe. Wakati anamchinja, Allah tabaraka wa taala asemaje? Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjo kitukufu. Hukumu alikuwa amchinje mwanawe Ismail, lakini Allah tabaraka wa taala akaitolea kafara hiyo, kichinjo cha Ismail kikaondolewa, kikawa ni kichinjo cha kondoo, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali kwamba kondoo ndiye aliyeteremshwa kutoka peponi akachinjwa. Ashurahu na almufassiruna wanena, lau kama si yule kondoo kushushwa kutoka kule aljanna kuja pale akachinjwa, basi ingehukumiwa kwamba Ibrahim alayhi salam amchinje mwanawe. Nasi Tuliyofuata sunna hile, ingelikuwa kila mwaka watu wanawachinja watoto wao waliowazaa, wale wa kwanza wanawachinja kila mwaka. Mwaka huu umemchinja mtoto wako wa kwanza mkubwa uliomzaa, mwaka ujao nao pia unachinja. Ikiwa huna mtoto wewe inakuwa umetoka katika hukumu hiyo. Kwa hiyo kafara la Ismail leo limepelekea sisi leo tunachinja mbuzi na kondoo na ng'ombe badala kuchinja watoto wetu tuliowazaa. Hii ni kafara mashekhe, hii ni kafara. Kwa hiyo imeondolewa hukumu ya kuchinjwa binadamu. Kwa nini? Kwa kondoo. Kafara lake ili asichinjwe binadamu ni kondoo achinjwe. Mashehe, hizi ilmu zipo, hizi ilmu zipo, wala watu wasishangae sana, kama ilivyokuwa mashuhuri na inafahamika kutokana na kile kisa cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika sheria mashehe twaona kwamba kuna usiku wa jini, Lailatul Jinni. Huu ni usiku wa jini. Usiku huu mashekhe zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikwenda kuwapa dawa majini. Alitoka na Abdullahi bin Mas'udi kama riwaya zinavyoelezea, ashabul masanid wameandika, ashabi sihahi wameandika, na ashabi sunani wameandika tu. Ni mashuhuri kwamba usiku wa jini ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikwenda kuwahubiria majini. Akaondoka na Abdullah bin Mas'ud. Walipofika sehemu, Abdullah bin Mas'ud akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya. Ila kabla maneno haya, Abdullah bin Mas'ud akasema hivi, faqala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, au riwaya nyingine, fakhatwa li sallallahu alayhi wasallam khatwa. Mtume rehema na amani zimfikie juu yake alipiga mstari, aliandika mstari katika ardhi. Aliandika mstari ni Mtume kumwandikia nani? Abdullahi bin Masudi aliandika mstari. Asema faqala li, na akanambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamwambia Abdullahi bin Masudi baada ya kuandika ule mstari, akamwambiaje? Akamwambia kun baina dhahri hadhihi, wewe kuwa baina ya juu ya mstari huu, usiondoke huu. Akamwambiaje? La takhruju minha, usitoke katika mstari huu. Fa innaka in kharajta minha halakta, hakika wewe Ibn Mas'ud ukiondoka juu ya mstari huo basi elewa kwamba utaangamia. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuwa yeye aenda kuongea na majini kule, ampakinga Abdullah bin Mas'ud ili asidhuriwe na majini, akachora mstari. Alipochora mstari akamwambia, ya Abdullah, kun baina dhahri hadhihi, kaa juu ya mstari huu, la takhruju minha, usitoke katika mstari huu. Fa innaka, hakika wewe, in kharajta, ukitoka katika mstari huu, elewa kwamba halakta, umeangamia. Kweli Abdullah bin Mas'ud akakaa juu ya mstari ule. Aeleza majini wakawa wanakuja na moto na wanamuongelesha. Mtume alimwambia katika riwaya nyingine kwamba asiseme chochote. Mstari mashehe ndiyo uliomzuilia Abdullah bin Mas'ud asiweze kudhuriwa na majini. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asingempa dua? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama asingemwombea dua? Mashehe, kuna siri kubwa katika hili. Kuna siri kubwa mno ambalo Waislamu wana haki wasome ilmu, si kufikia hatua kila kitu shirki, kila kitu hakifai. Tutakosa mingi na tutaweza kupigwa mno na wale maadui zetu. Au Allah tabaraka wa taala atoa mtihani mwingine kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakuna Muislamu anayekataa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alirogwa. Mashekhi, Mtume alirogwa.
Bukhari ameandika, Muslimu kaandika, ashabu sunani wameandika, na ashabu wameandika almasanidi. Al-aimma katika vitabu vyao wameandika tukio hili kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipewa mtihani na Allah na akarogwa. Wasema ashurahu, ni mtihani huu kwa umma huu, waelewe kwamba uchawi upo. Lakini pia wengine wakafika mbali zaidi, walitaka, yani Allah tabaraka wa taala alitaka mtume wake afe akiwa ni shahidi, kwa maana amedhulumiwa. Alhasil, utakavyoipeleka, kama alirogwa ili iwe ni ibra kwetu tabaan, kama alirogwa ili akifa awe shahidi tabaan, lakini imethibiti kama alirogwa. Na isitoshe imethibiti kwamba Jibril au malaika wawili walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na riwaya sema Sayyiduna Ali bin Abi Talib, nyingine Ammaru. Hawa walijulishwa kwamba waende kwenye kisima, kuna kitana kimezikwa ndani ya kitana hicho kuna nywele za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kikatolewa kile kitana, zikatolewa nywele za Mtume. Hadithi zaeleza Mtume akawa sawa, faqama fakannama nashitwa min iqal, akasimama Mtume sallama akawa kana kwamba akiwa haumwi, yani alikuwa hajielewi, anaona wanaendea wake zake ila hali wake zake hawaendei, lakini akawa mzima. Hapa kuna maswali Waislamu wajiulize, kwa nini zisisomwe dua? Au kwa nini basi dua zile ambazo zimesomwa zisiwe ni zenye kutosheleza uchawi uondoke, eti mpaka maswahaba hawa wawili au sahaba huyu mmoja aende akatoe ule uchawi uliowekwa katika kile kisima? Kafara lake la uchawi ule ni kuondolewa zile nywele au uchawi uliowekwa. Mashehe, hizi ni ilmu. Hapa hakufunzwi ushirikina, kwafunzwa ilmu, kwa maana uchawi upo. Allah tabaraka wa taala asema wajau bisihri adhimi, watu wa Firaun walimjia Musa na uchawi mkuu, kwa maana uchawi upo kweli. Hii ilikuwa ni kafara ya kuondoa hukumu. Naona kuna macho yanaangalia kafara tena, ndiyo, hii ni kafara ya kuondoa hukumu. Ilikuwa ni kuchinjwa kondoo wa Ismail. Lakini hebu tuangalieni hili kafara moja zito sana ambalo hata Muislamu leo akiambiwa hawezi kukubali. Na kwa bahati nzuri hili limethibiti au lipo na limeelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hakuna shaka usahihi wake, ni kweli. Katika Qur'an kuna sura hazipungui 144 au 14, afwan 14. Sura ya pili Al-Baqara mashuhuri. Sura hii imeitwa sura ya ng'ombe kwa sababu kuna kisa cha ng'ombe. Hamna anayepinga hilo, anakubali. Ng'ombe huyu ilikuwaje? Ilitokea katika wana wa Israel kulikuwa na tajiri, kama alivyoelezea Al-Qurtubi. Kulikuwa na tajiri. Tajiri huyo baada ya kufa akawa hana mrithi, ndugu yake akamuua, kimaelezo ya Qurtubi, au utakavyoipeleka kwamba alikufa mtu akawa hafahamiki nani kamuua. Wana wa Israeli wakaenda kwa Musa, aende kwa Mola, kwa Allah tabaraka wa taala, wamuulize, amuulize Mwenyezi Mungu nani aliyemuua yule mtu. Wana wa Israeli baada ya kumwambia Musa, Musa akaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Majibu aliyokuja nayo Musa kwa watu wake ya ajabu sana. Yaani mashekhe, ni majibu ya ajabu sana. Lakini kimuktasari ni kwamba Allah aliwaambia ili afahamike huyo mtu mchinje ng'ombe. Kafa mtu, twataka tujue nani kamuua mtu, tuchinje ng'ombe tena? Imetokea wapi haya? Wachinje ng'ombe bwana. Tena ng'ombe huyo hana desturi ya kudhalilishwa, ya kulisha, ya kunywesha maji mimea na ya kulima. Lakini ng'ombe huyo Allah tabaraka wa taala asema la faridun wala bikrun awanun baina dhalik, ng'ombe ambaye sio ng'ombe mzee wala sio ndama, ni katikati baina ya ndama na uzee. Tena ng'ombe mwenye rangi ya njano, mashekhe, njano ile ambayo ukiangalia unaipenda, njano iliyoiva. Haya maelezo yote yamo ndani ya Qur'ani. Kwa akili ya kawaida mtu hawezi kukubali. Tumekuja twahitaji habari ya kutaka kujua nani kaua mtu, leo twaambiwa tuchinje ng'ombe. Makubwa kweli kweli. Mashehe, ng'ombe akatafutwa we. Ng'ombe huyo wa njano leo ukimtafuta mtihani. Lakini kipindi hicho akaenda kupatikana kwa mtu dhalili maskini, na akapewa pesa nyingi sana. Basi kweli ng'ombe akaletwa, ng'ombe akachinjwa. Riwaya za semwa ulikata mkia wake, riwaya za sema ulikatwa ulimi wake ng'ombe, riwaya za sema ilikatwa mguu wake. Alhasil ni kwamba kilikatwa kiungo kutoka kwa huyo ng'ombe, akapigwa yule maiti. Alipopigwa maiti akafufuka akawa mzima. Akaulizwa ni nani aliyekuwa, akasema aliyeniua ni fulani. Kesha yule maiti akarudi tena katika umaiti wake, kwa maana akafa tena. Allah tabaraka wa taala atuonyesha miujiza mikubwa mno mashekhi. Ingetosheleza Allah tabaraka wa taala amwambie Musa alayhi salam kwamba fulani ndiye aliyeua. Haya masuala ya ng'ombe tena yaja nini? Yaja nini haya? Tena ng'ombe wa njano mashekhe, tena ng'ombe huyo hana desturi ya kulima, hana desturi ng'ombe huyo wa kumwagilia maji mimea ile, na ng'ombe wa njano. Hapa kuna siri kubwa mno. Siri hizi hazistahili kufunzwa katika membari. Zahitajika Waislamu wasome dini yao, tena waisome kwa lengo la kutaka ilmu, si kusoma kwa madhehebu. Wasome Uislamu, waujue kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu ni dini ambayo inamfunza Muislamu kuishi katika ardhi hii kama mfalme, si mtu dhaifu, si mtu duni. Kwa kuwa sisi hatuifuati Qur'ani, tunakuwa duni, tunakuwa dhalili kutokana na uzembe wetu na uvivu wetu katika masala mazima mashehe ya kuweza kufahamu Uislamu. Mashehe, hii ni mfano wa kafara. Huu ni mfano wa kafara. Tumesema nini kafara? Kafara kwamba ni kitu kimefanywa kufuta kitu fulani, imma kibaya au kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema katika hadithi ambayo amesimulia Aba Huraira, ameandika Daraqutni, As-Sakhawi ameipitisha, lakini pia Al-Iraqi ameipitisha hadithi hii. Imekuja katika turuki nyingi. Nikasema dhaifu hiyo dhaifu, imekuja katika turuki nyingi kwamba man salla alayya yawmal jumu'ah, atakaye niswalia leo siku ya Ijumaa 80 mara, mara 80. Baadhi ya shurahu wasema ni aqiba salati al-asri, baada ya swala ya al-asri Muislamu akakaa akamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 80. Mtume anena hufutiwa dhambi zake za miaka 80, hufutiwa dhambi zake za miaka 80. Ashurahu wanena ni yale madhambi madogo madogo ndiyo yanayofutwa, hata kama ni madogo, kufutiwa madhambi yayo kwa muda ambao uliokaa chini haufiki hata dakika 15 ukafutiwa madhambi ya miaka 80. Wallahi ni fadhila kubwa mno. Na wakati huo ambao baada la asri ndiyo wakati ambao dua zinakubaliwa katika siku hii ya yaumul jumaa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik warham ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رض عن خلفاء راشدين منهم سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زيد الأوابي الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن خطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين رضوان الله تعالى إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا سلام سلمنا من آفات الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار، ويا مدبر الأمور في الليل والنهار، ويا محول أحوال حول حالنا إلى أحسن حالة بحولك وقدرتك يا عزيز يا متعال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.